Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amebainisha kuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT imenunua tani 2.6 za dhahabu inayochimbwa na kusafirishwa hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kukabiliana na changamoto ya upungufu wa fedha za kigeni, kuboresha akiba ya fedha za kigeni na kuimarisha thamani ya shilingi ya Tanzania. Ameyasema hayo leo Januari 22 mwaka 2025 jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, taarifa inayohusu utendaji wa viwanda vya kusafisha dhahabu nchini kwa kipindi cha Machi hadi Desemba mwaka 2024 pamoja na mwenendo wa ununuzi wa dhahabu unaotekelezwa na BOT. Kwa mujibu wa Waziri Mavunde, tarehe 1 Oktoba mwaka 2024, Tume ya Madini ilitoa tangazo linalowataka wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu kutekeleza takwa la kifungu cha 59 cha Sheria ya Madini sura 123 ambalo linawataka kutenga asilimia 20 ya dhahabu na kuiuzia BOT kupitia viwanda vya usafishaji vilivyoidhinishwa. Taenda kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kutolewa kwa tangazo hilo hadi Januari 21 mwaka 2025, BOT imefanikiwa kununua tani 2.6 za dhahabu kutoka kwa wachimbaji wa kati, wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wa dhahabu. Thamani ya dhahabu hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 570 kwa mujibu wa bei ya soko la dunia ya tarehe 22 Januari mwaka 2025, amesema Mheshimiwa Mavunde. Hali kadhalika, Waziri Mavunde amesisitiza kuwa kupitia mpango huo wa BOT, lengo la serikali ni kuifanya Tanzania kuwa moja ya mataifa 10 yenye hifadhi kubwa ya dhahabu barani Afrika kwa ustawi wa taifa. Kwa upande wa mapato, Waziri Mavunde amebainisha kuwa mwenendo wa ukusanyaji wa mrabaha kwa upande wa madini ya dhahabu umeendelea kuimarika na kwamba kuanzia Julai 1 mwaka 2024 hadi Desemba 31 mwaka 2024, serikali iliingiza shilingi bilioni 400.22 kutokana na mauzo ya kilogramu.